Wachezaji wetu wanaoenda Singapore ni wawili, wote ni wavulana na wote wako vizuri, wako South Africa wote wawili katika maandalizi na wanaondoka tarehe 24 wiki ijayo, kuelekea Singapore. Ni mashindano ya dunia kwa upande wa senior na yatafanyika kwa takriban siku 8. Waogeleaji wetu ni Collins Saliboko na Michael Joseph. Hatuna wasichana kwa safari hii.
Okay, wataambatana na kocha gani au watakwenda wenyewe?
Wataondoka pamoja na Coach John Belela ambaye pia ni Vice President wa Tanzania Swimming Association.
Maandalizi kwa upande wa chama yakoje mpaka hivi sasa na mna malengo gani kwenye mashindano haya?
Maandalizi yanaendelea, bado tunajikusanya na vile vile ni kwamba tunaamini kwamba ni watoto wetu wataenda watashusha time. Ni mashindano ambayo hatutarajii kwenda kusema kwamba tutakuja na medali kama unategemea hivyo, hapana. Yes.
Lakini mwaka huu umeonekana kuwa busy, kuna mashindano mengine ya Romania na mwezi wa 9 pia tumesikia mna mashindano mengine ya ndani. Mambo yakoje?
Well, kwa upande wa Romania maandalizi yanaendelea vizuri, watoto wote wanaogelea. Tuna watoto wawili wa kike, Philbeta Dimelo na Bridget Hip. Kwa upande wa wanaume tuna Mark Tibazarwa, Austin Okore na Romeo. Wote hao wako katika maandalizi na wako tayari kwa ajili ya mashindano ya Romania. Mashindano yao yanaanza kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 24 mwezi wa 8.
Okay, ni mashindano gani?
Ni mashindano ya dunia kwa vijana ya mchezo wa kuogelea.
Na katika maandalizi yao mmeongeza nini ili kuwafanya wawe bora zaidi ukilinganisha na mashindano yaliyopita?
Kikubwa ambacho sasa hivi tunakifanya ni racing strategies ambayo mara nyingi huwa tunazisahau, na yes, zaidi ni mental pia tutaenda kuongea nao zaidi, lakini preparation inaendelea vizuri na wako tayari.
Mkakati wenu ukoje katika kupata watu wa kuwaunga mkono kuhakikisha mnafanikisha haya yote? Manake peke yake chama haitoshi.
Kwa bado tunaendelea kutafuta sponsors. Kwa Singapore najua tumechelewa sana maana muda ni mchache, lakini kwa Romania tunaendelea kutafuta sponsors na tuliweza kufanya mashindano yanaitwa Swimathon, ni fundraising event ambayo ni kama vile watu wanavyokimbia marathon, lakini haya ni kwenye maji, na tukaweza ku raise kiasi cha pesa. Zile pesa ziliweza kuwachukua wachezaji wote kuwapeleka Nairobi kwa ajili ya kupata visa, na tunaendelea kufanya fundraising nyingine tarehe 3 mwezi wa 8.
Mnaifanyia wapi na itakuwa ya aina gani?
Ni mashindano yanakuwa ni yale yale, ni Swimathon na yatafanyikia Shaban Robert.
Waite sasa wadau.
Tunawakaribisha wote waje kuchangia timu Tanzania.
Kama chama mshaanza mkakati wa kupenyeza labda barua kwa makampuni kuwa invite kuja kuburudika, lakini pia
Yes, tumeshaanza kama chama ku invite na ni corporates, lakini vile vile na mashule na stakeholders wote wa swimming.
tupe jicho la kuelekea mwezi Novemba, mwezi wa 10 kwanza kuelekea mashindano ya kanda ya tatu.
Mashindano ya kanda ya tatu ni mashindano ambayo kwa kweli tuko vizuri kwa upande mwingi sana kuanzia, kwa sababu tunaanza na 12 years na ni mara ya kwanza kwa watoto wetu wengine kwenda kuogelea kwenye 50 meter pool, kwa sababu mashindano ya Nairobi ni ya long course, ni mita 50, lakini tunaamini kutumia sisi mita 25 hatuwezi ikawa ni kikwazo cha sisi kufanya vizuri katika mashindano yale. Kwa hiyo tumejiandaa na tunajua tutakuja na ushindi, tunaenda kugombania vizuri.
Kuna mkakati wa chama kuwapeleka labda kufanya mazoezi kwenye bwawa la mita 50 kwenda kujiandaa
Well, hatutapeleka sasa hivi, ila tumegundua kuna bwawa ambalo liko Tabata lina mita 45. Kwa hiyo tumepanga kwamba kila Jumamosi wachezaji wote wa timu ya taifa tutakuwa tunawapeleka kule kwa muda wa masaa 2 kwa ajili ya kufanya racing strategies na vitu vingine.
kwenye kanda tatu. Sisi ni miongoni mwa watu ambao tunafanya vizuri, lakini nataka kufahamu tutakuwa na wachezaji wangapi, waogeleaji wangapi
Mpaka sasa hivi tuna waogeleaji 45.
wataongezeka?
Wako 45, hatuwezi kuongeza. Yes, hiyo ni maximum.